Basi akamwambia imdhi bihadhihi surra, nenda na huu mkwiji ila Tawus ibn Kaisana, ukampelekee Tawus ibn Kaisan. Kisha angalia alivyokuwa anamfahamu Tawusi ni nani, anaweza akazirejesha, lakini wahtal ihtal maana yake ni kumsemesha, kumfanyia ule ujanja ujanja, kumbe ukichukua hizi zitakusaidia, we ni maskini, lakini ukichukua hii itakuwa kadha kadha hivi kadha kadha. Ni ihtal, yani nenda ukamfanyie ushawishi. Wahtal, na mshawishi alaihi fi akhdhiha, apate kuzichukua. Sasa Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi yeye anatega Tausi akizichukua pesa hizi, basi habari yake imekwisha. Basi alijifanya mjanja yeye, amechukua fedha, kisha tutamfanyia taadhir, tangaza kwamba huyu amechukua fedha si zake, au amezuia fedha si zake, au kadha kadha ila ma ghairi dhalika, ili mradi yeye atapata tu cha kumwadhirisha Taus. Tayib, qala, anasema al-Imamu, wa kaannama arada Muhammad ibn Yusuf, narejea nyuma kidogo, kama kwamba alitaka Muhammad ibn Yusuf an yarudda li Taus al-hajara min haythu jaa, arejeshe shida kwa Taus kama alivyokuja. Fanasaba lahu sharakan min sharakihi, akamwekea sharak, ukaribu katika watu wa karibu. Haithu aadda sura, kiasi ambacho Muhammad aliandaa mkwiji mkoba, fiha 700 dinaran dhahaban, mulikuwa muna 700 dinar dhahab. Wakhtara rajulan hadhiqa, akamchagua kijana bingwa wa kuzungumza. Hadhiqan, kijana aliyekuwa bingwa, min rijali hashiyatihi, katika vijana wa hashia. Hashia ni wale watu wa karibu, wale unaowaandaa wanakutumikia. Waqala lahu, akamwambia imdhi bihadhihi surrati, nenda na mkoba huu, ila Tawus ibn Kaisana, mpaka kwa Tawus ibn Kaisan. Wahtalla alayhi, na mfanyie ujanja. Wahtala alayhi, na mvutie, fi akhdhaha, katika kuchukua, yani mlazimishe, mfanyie maneno ili mradi achukue fedha. Qala, akamwambia Imam, fa in akhadhaha mink, na endapo ukafanya ujanja mpaka akachukua. Fa in akhadhaha mink, sharti, endapo akachukua kutoka kwako, basi ajzaltu atiyataka, nitakukamilishia zawadi yako. Ajzaltu atiyataka, yani akramtuk, nitakirimu katika mshahara wako, mshahara wako utakuwa mzuri mara hii. Atiyatak, zawadi yako itakuwa mzuri. Wakasautuk, na nitakuvisha nguo za kifahari, kwa hivyo hutokuwa mtu wa kawaida. Waqarrabtuk, na nitakuweka karibu, utakuwa akrabu karibu. Ukiwekwa karibu na kiongozi, maana yake ni watu wa karibu. Hata Firauna wakati anapambana na Musa, wakamwambia wachawi, je, na sisi tutapata malipo yoyote tukishinda? Akamwambia kanaam, sio malipo tu, wa innakum lamin muqarrabin, tena mtakuwa katika watu wa karibu kabisa. Wachawi wakaingia tamaa. Kwa hiyo na kijana anaambiwa utakapoweza huyu kumlazimisha akachukua fedha hizi, jambo la kwanza la kufanya, ajzaltu atiyataka, nitakuza kidogo mshahara wako, zawadi yako itakuwa nono. Wakasautuk, nitakuvisha nguo za kifahari. Waqarrabtuk, na utakuwa karibu. Fakharaja arrajulu bisurrati, kijana akatoka na mkwiji yule, hatta ata Tawusa ibn Kaisan, mpaka aje kwa Taus ibn Kaisan, fi qaryatin, katika kijiji, kana yuqimu biha, ambako alikuwa anakaa Taus, bilqurabi min Sanaa, karibu na Sanaa Yaman, karibu na Sanaa. Yuqalu laha aljanadu, kijiji hicho kilikuwa kinaitwa Janad. Kijana akachukua fedha akamfuata Taus, fedha ataichukua tu huyu, hana tatizo. Haya, qala al-imamu rahmatullah, falamma sara indahu, wakati kijana alipofika kwa Tausi, hayyahu, alimwamkia. Hayya, alimwamkia.
Vijana leo amelipata, wasema amempa hai. Haya, alimwamkia wa anasahu, na akamfanyia lutfu, upole, yani akawa kama mtu wa karibu, mgeni wake wa karibu. Anasa, akawa karibu naye. Waqala lah, kisha akamwambia, ya Aba Abdirrahman, ewe Abu Abdirrahmani, hadhihi nafaqatun, hii nafaka, yani chakula hichi, fedha hizi, mtaji huu, zawadi hii, ba'atha biha al-amiru, ameituma kiongozi hii, ilaik, ije kwako, kwa hivyo mzigo wako huu. Faqala Tausi akamjibu, mali biha, sina mimi kwa mzigo huo, min hajatin, haja yoyote, sina haja na mzigo huo mimi. Kwa hiyo kampe mwenyewe, kampe mwenyewe. Ndio mambo yanavyobadilika hivyo jamani. Hivyo ndio mambo yanavyobadilika, kwamba wanaopewa wanafanya zuhudi, lakini wasiopewa sasa mtihani. Ila maghairi dhalik. Qala, akamwambia, mali biha, sina mimi na mzigo huo, min hajatin, haja yoyote, sikuukamata, sikuuangalia wala kuulizia, mimi siutaki. Ndio maana min hajatin, yani haja yoyote, mimi sina haja nao mzigo huu. Basi fahtalla, aliambiwa usije ukarudi, fanya vyovyote hivyo, mreburebu tu. Fahtalla alayhi, akaanza kumshawishi. Fahtalla alayhi, akamshawishi bikulli tariqin, kwa kila njia, kwamba wewe miskini, wewe una watoto, wewe una kadha, wewe kadha kadha, kwani hii fedha iko vipi? Ni halalan tayyiba. Ili mradi akamshawishi, kama alivyoambiwa kwamba ukimshawishi akichukua fedha hii wewe una donge nono, eh? Fahtalla alayhi, akanshawishi bikulli tariqin, kwa kila ujanja na njia, liyakbalaha, ili Tausi akubali fedha, lakini faaba, akamkuta Tausi yuko sawa, akamwambia wewe rudi na fedha zako bwana, mimi sina habari kabisa. Wa adla lahu, na akajaribu kumhudhurishia bikulli hujja, hoja zote, yani akampa dalili za kuonyesha kwamba hii ni haki yako, ni halal, umepewa na kiongozi amekupa halal. Basi wa adla lahu, na akamkurubishia, akamtolea bikulli hujjatin, kila dalili. Farafadha, Tausi akakataa, akamwambia mimi sitaki bwana. Fama kana minhu, basi hakukutokea kwake illa aniqtanama, yule kijana wetu baada ya kushindwa yule kumshawishi Tausi kuchukua fedha, sasa alianza kutafuta ujanja wowote amwekee akimbie. Chukua chukua, hataki, unamwangishia kwenye mapaja yake, ukimbia tu, si hali yake, unasema tayari amechukua mzigo. Sasa yeye aliogopa kufanya hivyo kwa sababu ingezidi kuwa aibu. Alichokifanya sasa, akawa anamwangalia Taus, akighafilika kidogo tu antilie nyumbani kwake, halafu yeye akimbie. Qala al-Imam, anasema, na ndivyo ilivyokuwa. Al-Imam anasema fama kana minhu, hakuna kilichotokea kwa yule kijana illa anightanama, isipokuwa akapata ghaflata min Taus, akapata ghafla kwa Taus. Tausi akaghafilika kidogo tu, akawa anamwangalia Taus, akighafilika tu anamaliza mchezo wake. Anightanama, akapata ghaflatan, kule kughafilika, min Taus, kwa Tausi, warama bisurra, na akaulenga ule mkwiji haraka haraka, fi quwwati, kwenye dirisha, kanat bijidari albait, iliyokuwa ukutani kwa nyumba, akamchomekea kwa ndani huko dirishani kwake. Haya, zama hizo dirisha zilikuwa hazina vioo kama leo na nyavu za mbu na vitu vingine. Dirisha ya kawaida tu akamrushia kwake huko, na Tausi aka mbona huyu mtu ana maana gani sasa? Bas kanat bijidari albait, ilikuwa dirisha ile kubwa iko pembezoni kwa ukuta na fidha, akamrushia.
Waada rajian ila al-amiri, na kijana akarudi kwa kiongozi wake. Waqala, akamwambia laqad akhadha Tausu as-surra, mitego tayari Taus amechukua bwana ule mkoba. Ayuha al-amir, ewe kiongozi. Fasurra bidhalika Muhammad Yusuf, akafurahi sana Muhammad Yusuf Thaqafi kwamba sasa mambo yako sawa, tampata huyo. Wasakata alaihi, na akanyamaza kimya kabisa. Falamma madat ala dhalika ayamun idda, wakati zilipopita siku nyingi, wakaona huyu tayari kashaanza kutumia baadhi ya fedha au kashazimaliza kabisa. Iddata ayyam, masiku yalipopita. Falamma madat ala dhalik, wakati yalipopita katika hali hiyo, ayamun idda, masiku mengi. Arsala ithnaini, Muhammad Yusuf sasa alipeleka vijana wawili, min a'wanihi, katika wasaidizi wake. A'wani yani min rijalihi, katika vijana wake. Wa ma'ahuma, na pamoja na wale vijana wawili aliowatuma, arrajulu alladhi hamala ilayhi surra, watatu walikuwa ni yule kijana aliyechukua mkwiji mapema yule, kwamba na wewe wafuate. Kwa hivyo Muhammad bin Yusuf Thaqafi akatuma vijana wawili wa kwenda kumshika, lakini pia watatu walikuwa ni huyu aliyepeleka ile fedha wakati ule. Wa amarahuma an yaqula lah, akawaamrisha mkifika mwambieni maneno haya, inna rasulal amiri, kwa hakika mjumbe wa kiongozi, qad akhtaa, alikosea. Fadafaa ilaika almala, akaja akakupa wewe mali. Wa huwa mursalun lighairi, na yeye alitumwa kwa mtu mwingine. Wana uhakika kwamba pesa huyo ishatumia wewe. Kwa hiyo kamwambia bwana, wakaenda naye kwamba huyu mjumbe wa amiri huyu alikuletea wewe fedha, lakini alifanya makosa, hakutumwa kwako, tumwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaomba ile fedha. Fedha nishatumia basi. Amiri huyu bwana hana fedha huyu. Kwa hivyo kiendelee kitakachoendelea. Subhanallah. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Qala, akawaambia Tausi, mkifika museme hivi, inna rasula al-amir, kwa hakika huyu mjumbe wa kiongozi kade akhtaa, alikosea. Fadafaa ilaika almala, tunakumbuka akaja akakuletea mali. Wa huwa mursalun lighairi, hali ya kuwa yeye ametumwa kwa asiye kuwa wewe. Waqad ataina, na sisi unaotuona tumekuja vyengine sasa, tumekuja linastariddahu mink, ili tuziondoe hizi fedha kwako, tuzichukue kwako. Wanahmilahu ila sahibihi, na tumpelekee huyo aliyekusudiwa. Kwa hiyo tumekuja naye huyu athibitishe kwamba wewe ndo kakuwekea mali hiyo. Tayib. Faqala Taus, Taus akamwambia, sikilizeni, ma akhadtu min mali al-amir, mimi kwanza sijachukua mali yoyote ya kiongozi wenu, sijachukua mimi. Ma akhadtu min mali al-amiri, mimi sijachukua katika mali ya kiongozi shay'an shay'an, hata chochote kile, hatta uraddahu ilai, ili nikirejeshe. Kitu gani nirejeshe? Mimi sijachukua. Ma akhadtu shay'an hatta aruddahu ilai, sijachukua chochote ili nikirejeshe, yani nipate kukirejesha. Hamna. Kwa hiyo mkiniambia nirejeshe mali, iko wapi? Mimi sijachukua mali. Faqala, kijana yupo shahidi ambaye peleka mali. Faqala, wakasema wale vijana wawili watumwa. Faqala, wakasema bal akhadhtahu, mali umechukua, tumeambiwa mali umechukua. Basi faltafata ila rajuli, Tausi akamwelekea yule kijana aliyepeleka mali. Sasa wenzetu walikuwa wako vizuri, leo sisi hunjui tena kushamsahau. Lakini Tausi alipofika tu akamjua kwamba huyu ndiye aliyekuja mara ya kwanza. Faltafata, akaelekea Taus ila rajuli, kwa yule kijana alladhi hamala ilayhi surra, ambaye alimpelekea ule mkwiji. Waqala lahu, akamwambia nikuulize kijana, hal akhadtu minka shay'a, Wathibitishia, je, mimi nilichukua kwako chochote? Wewe ndio ulikuja nayo mali. Sasa waambie mimi nimechukua chochote kutoka kwako. Hasa khatir. Fa asaba ar-rajulu dhu'ru, fa asaba ar-rajulu dhu'ru, kijana akapatwa na mshangao. Dhu'ur, akapatwa na mshangao, na dhu'ur al-khawf wa shidda, akapatwa na hofu. Sasa niseme kwamba amechukua si kweli, kutatokea masala mengine yatanishinda, na nikisema hakuchukua ziko wapi? Kwa hiyo hali ishakuwa tete sasa. Na subhanallah, laiti kama Taus angefanya hivyo, basi kijana angekuwa na hoja, nimechukua fedha kutoka kwako, umechukua, mimi nimechukua, yangekuja masala mengine, angeshindwa tu, sikuchukua. Sasa ziko wapi fedha? Hajui alipoziweka, eh? Subhanallah. Basi fa asaba ar-rajulu dhu'urun, kijana akapatwa na mshangao, akapatwa na khaufu. Dhu'uru ni khaufu wa shidda, akapatwa na shida, lakini lazima aseme kweli. Waqala, kisha akasema kalla, hujachukua mzee, hujachukua chochote. Wa innama, na kilichotokea, kijana anasema kwa hakika, wada'atul mala, niliiweka mali ile, fi hadhihi alquwwati, kwenye dirisha hili, niliilenga kwenye dirisha hili, fi ghaflatin minka, wakati wewe umeghafilika ghafilika huniangalii, mimi nikairusha kwenye dirisha hili. Tausi, faqala Taus, Tausi akamwambia basi dunakum alquwa, basi nendeni huko kwenye dirisha eti. Sasa wewe mali umeweka kwenye dirisha, unaleta watu kwamba mimi niuchukua mali. Kama mali uliitupa kwenye dirisha, dunakum alquwa, nendeni huko kwenye dirisha, kaangalieni huko, kama uliziweka ziko, na kama hukuziweka ni masala mengine hayo, eh? Kwa hivyo qala Tausi akamwambia dunakuma alquwa, nyinyi nendeni kaangalie huko kwenye dirisha. Maneno ya Kiarabu akisema dunakuma, wale wenye kitabu wametafsiri maana yake ismu fi'li amri, inaitwa ismu fi'li bimaana dunakuma alquwa, yani indhuru fiha, angalieni huko. Useme kwamba dunaka hadha, maana yake chukua hichi, angalia hichi, unamwambia mtu mwingine dunaka hadha albayt, maana yake ichunge nyumba hii, angalie. Dunaka hadha tifl, muangalie mtoto huyo. Kwa hiyo akamwambia dunakuma alquwa, nendeni kaangalieni huko kwenye dirisha, fandhuru fiha, hebu kachungieni huko, kama ziko ziko huko huko. Fanadhara, wakaenda vijana wawili wakaangalia, fil quwwati, katika dirisha, fawajada fiha surra, naam, wakaukuta ule mkwiji kama hiya, kama vile vile ulivyo. Waqad daraba alaiha alankabutu, na tayari wameshaupiga baibui wale, binasjihi, ameshaupiga ule uzi wake, yani tayari umeotwa na mabaibui, kwamba haujaguswa toka uwekwe pale, ishara kwamba Taus kabisa hakuwa na habari nazo, tayari baibui wameujenga. Fa akhadhaha, wale vijana wakauchukua ule mkoba, waada biha ila al-amiri, wakaurejesha kwa kiongozi, bwana yule jamaa hakuchukua fedha, ilitokea kadha kadha kadha, fedha kamili hizi, tufanyeje sasa? Subhanallah. Sasa hii ni khatiri, kama alivyosema kwamba makaru makara Allah, Allah khairul makirin. Kimfanyia mtu vitimbi kama hivi, hujui Mola atakulipa nini. Qala al-imam, imamu anatuambia wakaannama, basi kama kwamba arada Allahu azza wa jalla, alitaka Mola mtukufu an yaktassa, alipize kisasi min Muhammad ibn Yusuf, kwa bwana Muhammad ibn Yusuf, ala fa'latihi hadhihi, kwa kitendo chake hichi alichomfanyia Taus. Yeye alitaka amuadhirishe Taus, amfanyie taaziri kwa watu, si mtu mwaminifu, ni mtu kadha kadha kadha, sio kadha, sio alim, ila maghairi dhalik. Ndicho alichotega. Sasa hakumpata Taus, Mola Jalla wa Ala akarejesha jambo lile kwake yeye, sasa ataadhirika yeye. Qala, anasema wakaannama arada Allahu, na kama kwamba Mola alitaka azza wa jalla an yaktassa, alipe kisasi min Muhammad ibn Yusuf, kutoka kwa Muhammad ibn Yusuf Thaqafi, ala fa'alatihi hadhihi, kwa kitendo chake hichi, wa an yaj'ala qisasahu, na akifanye kisasi chake minhu, kutoka kwake, ala mar'a minan nasi, mbele ya macho ya watu, wa mashhadin, na mbele ya ushahidi wa watu. Fakaifa waqa'a dhalik? Sasa tujiulize kulitokea nini hata Muhammad ibn Yusuf Thaqafi akaadhirika.
Nadhani itakuwa ni kisa cha mbele kwa sababu Tawusi ana fakara mbili, lakini tusome kidogo tuangalie nini kimetokea. Qala hadatha Tawus ibn Kaisani qala, alielezea Tawus ibn Kaisani mwenyewe akasema, bainama ana fi Makkata, wakati mimi niko Makka, hajan, nikwenda kuhiji, ba'atha ilayya al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Sasa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ni kaka wa Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi. Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi amepewa tu ukuu wa wilaya kule, lakini kamanda mwenyewe Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Basi Taus anasema wakati niko Makka nimekwenda kuhiji, basi punde ba'atha ilayya al-Hajjaj, bainama ana fi Makkata, wakati mimi niko Makka hajan, kwenda kufanya hija, ba'atha ilayya, aniletea mimi al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, bwana Hajjaj aliniletea mjumbe. Falamma dakhaltu alayhi, aliniletea mjumbe kwamba ananiita. Alisema Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, mwiteni Taus ibn Kaysan aje huko. Qala Hajjaj anasema falamma dakhaltu alayhi, wakati nilipoingia kwenye ofisi yake, rahaba bi, alinikaribisha vizuri. Wa adna majlisi minhu, na akayakurubisha makazi yangu kwake, yani akaniwekea nafasi ya karibu, nikakaa karibu naye. Wa taraha li wisadatan, kisha akanilengea kochi, yani mto, yale mito yanayoegemewa leo kuna mengi mambo kama hayo. Wa taraha li wisadatan, akanilengea mto. Wadaani, yani akanirushia. Wadaani li an attakia alaiha, na akaniomba akanitaka niegemee ule mto. Haya, akanifanyia takrima, nikaegemea katika ule mto. Thumma raha, kisha akaanza yasaluni, ananiuliza mimi, amma ashkala alaihi, yale yaliyomtia mushkeli, yani yaliyombabaisha, min manasiki lhaji, katika manasiki ya haji. Akawa Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi anamuuliza Taus masala ya hija, kitu hichi kiko vipi, kitu hichi kiko vipi, basi wa ghairiha, na mambo mengine mengine yasiyokuwa ya haji. Wa fima nahnu kadhalik, na wakati sisi tuko katika hali ile, ananiuliza masala na mjibu. Samia alhajjaju mulabbia, Hajjaji alimsikia mulabbia, mtu anayeleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik wahdaka la sharika laka labbaik, innal hamda, yulabbi. Alimsikia mtu yulabbi, mulabbia, analeta talbia, yulabbi haula albayt, na analeta talbia pembezoni kwa bait, yani baiti alharam. Na yule kijana wayarfa'u sautahu, ananyanyua sauti yake bitalbia, kwa kutoa talbia. Walahu nabratun, na alikuwa na nabra. Nabra ni sauti ile ya kulala na kunyanyua, labbaik allahumma yani akawa anafanya nabra, sauti ile ya kuvutia. Walahu nabratun, na kijana alikuwa na nabra, tahuzzul quluba hazza, yani sauti yake ilikuwa inatingisha nyoyo kwa kuzitingisha. Maana yake ilikuwa ni sauti inayovutia, ukimsikia unaacha mazungumzo kwanza, unamsikia yani yuko sawa katika talbia. Na mambo mengine yanatokezea kama hivyo, na mambo mengine mengi sio katika talbia tu. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kipaji hata katika kusema tu, basi akisema mnaweza mkanyamaza nyote mkasikiliza. Mazungumzo yake yana nabra, yani vile vidude vile vya kushawishi vya kumsikiliza mtu. Ama katika qiraa watu wa shairi au katika watu wa Qur'ani qiraa pia kuna watu wana nabra. Masha Allah. Qala, anasema walahu nabratun, na kijana alikuwa na nabra, tahuzzul quluba hazza, sauti ambayo ilikuwa inagusa katika moyo. Faqala, pale pale Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi akasema, alayya bihadha almulabbi, nileteni haraka huyo anayeleta talbia huyo, leteni hapa. Alayya, mleteni kwangu, bihadha almulabbi, na muhitaji huyu anayeleta talbia. Fautiya lahu bihi, kijana akaletwa. Alipoletwa, faqala lahu mimman rajul, wewe mtu gani? Mimman rajul, wewe ni mtu gani? Qala, kijana akasema, minal muslimin, mimi ni katika Waislamu, mimi ni katika Waislamu. Qala Tausi la afwan Hajjaji, faqala Hajjaji akamwambia, lam as'aluka an hadha, sijakuuliza we Ni nani, kwamba ni nini? Sikuuliza kuhusu hili, na kuuliza wa innama sa'altuka anil baladi, na kuuliza mji unaotoka, unatoka mji gani? Najua bila unaleta talbia ni Muslim, lakini mji gani wewe unaishi wapi wewe? Faqala min ahli al-Yamani, mimi ni katika watu wa Yaman. Yaman, naam, na ndiko aliko mdogo wake Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafi. Qala, akamwambia Hajjaji, kaifa tarakta amirakum, yani akhahu, vipi umemwacha kiongozi wenu? Anamkusudia yule ndugu yake. Kaifa tarakta amirakum, vipi umemwacha kiongozi wenu, yani akhahu, anamkusudia kaka yake. Faqala, kijana akamwambia, taraktuhu adhiman, nimemwacha vile vile ni mtukufu, kiongozi eti. Kwa hivyo ni adhim, mtukufu. Taraktu adhiman, nimemwacha ni mtukufu. Jasiman, na pia amenenepa sana siku hizi, ana mwili jasim, ana mwili mzuri. Labasan, na mavazi yake si ya kawaida, anavaa vizuri. Lakini rakaban, na vipando vyake yuko sawa ndugu yako. Anamsifu kiamiri kwamba naam, yuko vizuri kabisa amiri. Kharajan, kazi yake ni kutoka. Walajan, na kuingia, yani msafiri sana, anatoka anaingia, to kazi yake tu, yuko vizuri, ni msafiri sana. Tayib. Qala, kijana akajibu alivyofahamu kwamba nimemwacha akiwa adhiman, mtukufu, adhim ni kiongozi mtukufu, lakini jasiman, mwili wake uko sawa, jasim yani dhu jisamata. Kwenye kitabu ametafsiri jasima yani badinan mumtali aljism, yani badin, mwenye mwili uliojaa, uko vizuri. Lakini labasan, nimemwacha anavaa vizuri. Rakaban, anapanda vipando vizuri. Kharajan wallaja, kharaja ni kutoka, wallaja ni kuingia. Kwa sema bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Kwa hivyo kama kwamba nimemwacha kazi yake yeye bwana, ndio hivyo, anakwenda nchi hii, anarudi, anakwenda huku, wallaja kharaja, kharaja wallaja. Subhanallah. Faqala, kiongozi akamwambia, laisa an hadha as'aluk, sija kuuliza hivi hivi, najua eti laisa an hadha sa'altuk, sija kuuliza kuhusiana na hivi. Faqala amma sa'altani idhan, sasa unaniuliza kuhusiana na nini? Nini unachokitaka sasa? Qala Hajjaji, kiongozi akamwambia, sa'altuka an siratihi fikum, na kuuliza kuhusiana na sira yake, mwenendo wake kwenu, amekutawalieni vipi, anakuendesheni vipi? Ndivyo ninavyokuuliza. Sirati, mwenendo wake, fikum, kwenu nyinyi, anaendaenda vipi? Kijana akamwambia, sawa, umeniuliza. Na ni mambo muhimu jamani haya, hata katika masala ya kijamii, pengine kama ndoa ila maghairi dhalik. Hujaulizwa, huna haja ya kutafuta nauli. Usitafute nauli. E bwana, nasikia tu huyo kijana ameposha hapa, ni kweli eh? Ah, bwana Jibrilu naye mtu bwana. Yani yeye ndo Jibrilu sasa anakwenda kupeleka ukweli. Haya, kuna nini? Ah, huyo kijana bwana, mimi namfahamu vyema huyu kijana wa mtaani, tuko naye huyu. Huyu bwana, kama hamuntaki mtoto wenu sawa. Na subhanallah, watu wa fitna wana kinywa kidogo. Au sifanye hivyo, hata kama ni kweli unavyokwenda, hujatumwa. Ama ukiulizwa, eh bwana, tunakuuliza kuhusiana na fulani, tuambie yuko vipi, usizidishe tu, lakini mwambie huyu yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, kheri zake taja na shari zake, wala usije ukataja mabaya matupu, taja na mazuri, kwamba pamoja na hivyo lakini pamoja na hivyo lakini yuko sawa, ni mchapakazi. Almuhimu, kama hujatumwa hujaulizwa, basi usijaribu kumsemea mtu, si vizuri. Ukimsemea mtu itakuwa ni kumsema, hata kama ni kweli, haitakiwi. Sasa na yeye hakuwa na haja ya kusema kwamba huyu anatuendesha vipi, lakini sasa ameulizwa sira yake, anakutawalieni vipi?
Qala, kijana, vijana wanasema akapasuka sasa, akatoa ya moyoni. Qala, akasema saaltuka an siratihi fikum, mimi nakuuliza kuhusiana na mwenendo wake, sira yake kwenu nyinyi, anakuendesheni vipi? Faqala, kijana akamwambia taraktuhu dhaluman ghashuman, nimemwacha bwana yule ni dhalim, tena dhalimu mkubwa. Si kwamba dhalimu kidogo kidogo tu, ghashuma maana yake ni dhalim akbar, dhalim yani yeye ndo mbobezi wa madhalim pale. Mwenye kitabu ametafsiri hiyo ghashuma, yani shadida dhulmi, yani dhalimu mwenye dhulma kubwa kabisa. Sasa haya ni maneno mazito sasa, lakini ametumwa, ameulizwa. Qala taraktuhu dhaluman ghashuma, nimemwacha dhalimu mkubwa sana, muti'an lilmakhluqi, ana tabia ya kuwatii viumbe sana, asiyan lilkhaliqi, kazi yake ni kumuasi muumbaji Mola Jalla waala. Ndivyo nilivyomuacha hivyo mdogo wako. Hajjaji tunamkumbuka historia yake. Fahmarra wajhul Hajjaji, ukaiva sasa uso wa Hajjaji ukapiga wekundu, khajalan min julasaihi, kwa kujisikia vibaya mbele ya washauri wake. Sasa hii ni aibu kwamba ndugu yako yuko hivyo, dhaluman ghashuma, lakini tai'an lilmakhluq asiyan lilkhaliq. Na huenda hii ndo adabu ya Muhammad ibnu Yusuf Thaqafi, alitaka kumwadhirisha Taus, sasa yeye anaadhirishwa mbele ya julasa wa amir. Qala fahmarra wajhu lhajjaj, ukapiga wekundu ukaiva uso wa Hajjaji ibn Yusuf, khajalan, kwa aibu. Sasa umesikia aibu, pata aibu. Min julasaihi, kwa wafuasi wake. Julasa ni wale washauri wanaokaa na amir. Waqala lirajuli, kisha akamgeukia yule kijana Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi akamwambia, ma hamalaka, hivi umejiamini vipi, ala an taqula fihi, kumsemea huyo bwana, ma qultahu, uliyosema, unajiamini vipi wewe? Anataka kukumbushia ile kazi yake kwamba mtu hana jawabu amuue yeye. Sasa ma hamalaka, umejiamini vipi? Kipi kilichokupelekea? Ma hamalaka, kipi kimekupelekea, ala an taqula fihi, mpaka ukasema kwa huyo mdogo wangu, ma qultahu, uliyosema. Awa anta ta'lam, hivi wewe hujui makanahu minni, nafasi yake huyo kwangu mimi? Wewe hujui nafasi yake kwangu mimi? Kwanza ni mdogo wangu, lakini pia yeye ni mfanyakazi wangu. Sasa wewe unakuja kumponda mbele yangu, umekusudia nini wewe? Awa anta, au akamwambia wa anta ta'lamu makanahu minni, na wewe unajua nafasi yake kwangu mimi, kisha unakuja kusema maneno kama haya, vipi wewe? Faqala, lakini kijana alikuwa haogopi, akasema atarahu bimakanihi minka, hivi kweli unaona nafasi yake kwako wewe aazza, ndo muhimu, ndiyo kubwa, minni kuliko mimi, bimakani minallahi, na hii nafasi yangu kwa Allahu tabaraka wa taala. Wewe nafasi yake yeye kwako wewe ni kiongozi wake, wewe mbosi wake, lakini nafasi yangu mimi kwa Allahu tabaraka wa taala nafasi gani? Yani niseme uongo tena mbele ya Kaaba? Nikwambie ukweli tu. Kwa hivyo mimi nachunga nafasi yangu pia. Nafasi yangu mimi ni haji, nimekuja kuhiji, niko mbele ya Kaaba, ni jari li Rabbi. Sasa mimi niseme uongo kwa kumtetea mdogo wako eti ana nafasi kwako wewe? Nafasi yangu mimi kubwa kwa tabaraka wa taala, eh? Kwa hiyo akamwambia atarahu bimakanihi, hivi unamuona mdogo wako kwa nafasi yake, minka, kwako wewe, aazza, ndiyo muhimu, minni, kuliko kwangu mimi, bimakani, na hii nafasi yangu, minallahi azza wa jalla, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ana wafidu baitihi, hali ya kuwa mimi ni mgeni wa nyumba yake. Mimi kwanza nafasi yangu hiyo ujue, ana wafidu min baitihi, mimi ni mgeni wa nyumba yake. Na wafi bana muqbilun ala baitillah nazilun fi rihabe, mimi ni mgeni wa nyumba yake. Wa musaddiqu nabiyihi, Na mimi ni msadikishaji, yani ni mkweli wa kumsadikisha mtume wake. Sifa ya pili, wa qadhi dainihi, na mimi ni qadhi wa kulipa dain. Wa qadhi dainihi muudiyati lidainihi, na mimi ndiye mlipaji wa deni. Sasa mimi nina nafasi tatu hizo. Fasakata alhajjaji, akanyamaza Hajjaji, walam yuhir jawaba, wala hakupata cha kumjibu, kamwangalia tu. Okay. Hajibiki sasa. Basi qala Taus, Tausi akafurahi sana sasa, mambo mazuri huyo. Faqala Taus, akasema Tausi, thumma ma labitha ar-rajulu an qama, kisha kijana hakukaa muda mkubwa akasimama, wansarafa, akatoka, min ghairi an yasta'dhina, bila ya kuomba idhini kwamba atoke, au yu'dhana lahu, au kuadhiniwa, yani kuidhiniwa atoke. Yani akasimama akatoka, wala hajasema natoka, wala hajaambiwa toka, toka mwenyewe tu basi. Faqumtu fi ithrihi, Tausi anasema na mimi nikasimama nyuma yake. Ithrihi maana yake ni kusimama na kumfuata mtu, kumchunguza huyu nani kwanza. Tausi alikuwa hamjui. Faqumtu fi ithrihi waraihi, ithri ni wara, nikasimama nyuma yake. Wa qultu fi nafsi, kisha nikajiambia mwenyewe katika nafsi yangu, inna rajula salih, huyu kijana mwema huyu, si kijana wa kawaida. Inna rajula salihun, huyu ni kijana mwema. Fatba'uhu wadhfar, mfuate ukafaidike, bihi, kwake. Kwa hiyo Taus nafsi yake ikamsemesha kwamba huyu kijana ni kijana mwema, mfuate ufaidike. Qabla an tughayiba, kabla hajaondoka, an tughayibahu an ainaik, kabla hujamkosa hajafichika na macho yako, mfuate. Qabla an tughayibahu, kabla hajamficha, an ainaika, yakamuepusha na macho yako, jumuu nasi, wingi wa watu. Kwa hiyo Tausi akasema mfuate kabla watu hawajamfunika msionane. Fatabi'tuhu, anasema Tausi nikamfuata. Fawajadtuhu qad ata albaita, nikamkuta tayari kashaingia Makka ndani ya nyumba msikiti. Wataallaqa biastarihi, na ameegemea lile pazia la Kaaba, ameegemea chini ya Kaaba pale. Wa wadaa khaddahu ala jidarihi, na ameweka utama wake kwenye ukuta wa Kaaba. Wajaala yaqulu, akawa mwenyewe anasema Allahumma bika a'udhu wa bijanabika aludhu, ewe Mola mimi najikinga kwako na pembezoni kwako ndiko nikatarajia, yani nakuja kwako, bijanabik, pembezoni kwako, aludhu, nataraji kuja, nakuja. Kwa hivyo a'udhu wa aludhu, aludhu ni kuegemea kuja, a'udhu ni kujikinga na mabaya. Kwa hivyo akawa yupo katika Kaaba anaomba dua zake tofauti tofauti, na hii ni somo kwa wanaopata fursa ya kwenda kule. Jamani, watu wanaopata fursa ya kuelekea kule, usichague dua za kusema tu. Dua ziko nyingi, mambo mengi, unahitaji mambo mengi, lakini umekwenda karibu na ujirani wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika watu walioko aqrabu qarib, basi ni watu wanaoingia katika baiti. Ile nyumba si nyumba ya kawaida, ile nyumba si nyumba ya kawaida. Yani pale juu yake pale ndio panapatikana Baitul Ma'mur binas, mbele ya Kaaba. Yani kama utachoma mbinguni, ukifika uwingu wa kwanza ndiko kuna Baitul Ma'mur, msikiti wa mbingu, yani msikiti wa mbinguni. Sasa si sehemu ya kuchezea, wanaobahatika kwenda basi wakafanye kazi. Popote unapopata fursa basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya haram, sehemu ya haram. Hujue Allah tabaraka wa ta'ala atakubali sehemu gani dua zako, na alhamdulillah takriban ni makbul wanaokwenda katika ujirani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala inshallah tusimame hapa. Akamkuta anasema Allahumma bika aludhu, a'udhu, kwako wewe najikinga, a'udhu biki ndio maana yake, bika a'udhu a'tasim, najikinga kwako wewe, wa bijanabika aludhu, na aludhu yani altaji wa atahassan, na ukaribu wako, bijanabik, pembezoni kwako, aludhu ndo naegemea.
Kwa hiyo nimekuja katika ujirani wako. Sasa haya ni mambo muhimu kabisa. Hata ukiingia tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimekuja kwako katika nyumba yako, kwa hivyo naomba hifadhi yako, naomba thawabu zako, naomba khairi zako, naomba kadha kadha kadha. Usubiri mpaka ukafika sehemu fulani, usubiri, bali zile siku zile mbili ni siku za kazi, au inategemea mtu hija leo hiji, lakini ajue kwamba akifika man dakhalahu kana amina, anatakiwa afanye kazi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Tuimalize tuisome, tuache, tusimame, kwa sababu tunaingia ni ule ile Tausi mbele hapo. Wacha tusimame, tutakuja kuunganisha na Tausi ya pili beni huyo Ibn Kaisan. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfiki katika ibada zetu, atuthibitishe katika imani na Uislamu, atufeshe muslimin, atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu.